Tumemaliza safari ya mzunguko wa msalaba kwenye kigango cha Lupalama. Sasa tunakabidhi kigango cha Mseke. Kwa hivi basi mtafika mtazame msalaba ulivyo, alafu mtawakabidhi, mtaendelea nao, mtakesha nao mpaka kesho, na hatimaye kesho mtakabidhi kigango cha Ngelewala, na kigango cha Ngelewala kitawakabidhi Msosa. Basi imebidi tutembee kwenye gari kwa sababu ya umbali, tusingeweza kuwahi kwa muda wake. Basi sasa tuanze kwanza kwa kusali. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Basi sasa tushushe msalaba, alafu wataukagua, kisha watawapa maelekezo, alafu tuendelee tuelekee kule ambako mmepanga.
Walinzi wanne. Wale wanne wako
Twende haraka kwa sababu tuko barabarani. Tuendelee wengine kuimba wakati tuna
Mbane huko.
Msalaba, msalaba na waimba pote, hata nionapo raha ya mbinguni. Msalaba, msalaba, msalaba na waimba pote, hata nionapo raha ya mbinguni. Kwenye msalaba nitawapa nguvu, wingi wa upendo, wingi wa rehema. Penye msalaba nitawapa nguvu.
Aya, tuwape maelekezo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kuna utaratibu. Kwanza nitaomba katekista na kama wapo halmashauri wa ukague msalaba tunapo ukabidhi uwe salama. Katekista kama yupo na kiongozi mmojawapo, naomba muukague msalaba huo.
Uko salama.
Basi tunashukuru. Sasa tunahitaji watu wanne walioandaliwa. Wanne watakuwa mbele kama tulivyo sisi wenye mavazi mekundu, alafu wengine watakuwa nyuma na stola, watu wanne. Ingependeza hata wanawake tungeshirikiana. Naomba mtu kama wapo walioandaliwa ili tuwape maelekezo. Naomba kina baba wawili walau watakuwa mbele, baba mwingine aongezeke hapa, namba moja aje. Sasa hawa wanne watakao kuwa mbele watapewa haya mavazi, na wale wengine wanne watakuwa nyuma wamevaa stola. Kwa maana hiyo, msalaba wakati tunaendelea kupokezana, kutakuwa na ishara ya signal ya kusema tss. Ina maana tunasimama, alafu sisi Wa mbele mnafanya hivi fimbo. Wakishakuwa tayari kupokea msalaba na kwenda mbele, basi ishara hiyo tena tunashuka fimbo, alafu wa mbele tutabana hivi fimbo tunaelekea. Kwa hiyo sasa tunaanza zoezi kwa kubadilishana haya mavazi.
Sijui mmemuelewa? Mmemuelewa eh? Haya.
Msalaba katika kigango chetu cha Mseke, tukiwapokea wenzetu kigango cha Lupalama. Basi msalaba huu umefika hapa kanisani, tutakesha nao. Kesho asubuhi tutakuwa na misa ya kutukuka kwa msalaba, na kutoka hapo kadiri ya utaratibu mtakaokuwa mmeupanga, basi mtazunguka, hatimaye tutawakabidhi wenzetu wa Ngelewala. Basi ni tendo la kiimani, ni tendo ambalo linatuimarisha sisi tukiwa katika jubilei hii ya miaka 2025. Kwa hivi hatuna budi kulichukua kwa uzito wake ili tuweze kupata neema na baraka zake. Basi naomba tuimbe wimbo.
Sisi lakini inatupasa kuona. Sisi lakini inatupasa kuona fahari juu ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Neno la Mungu kifupi kutoka katika barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya 22 hadi ya 25. Anasema Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tukiwa mbele ya msalaba huu, msalaba huu unapata maana na thamani kwa sababu ya kukombolewa kwetu. Kumbuke kwamba siku ile ya Ijumaa Kuu huwa tunaalikwa. Huu ndio mti ambao Wokovu umetundikwa juu yake. Tunaalikana kwamba njoni, njoni tuuabudu. Kwa hivi tunauabudu utukufu wa Mungu au ukombozi uliotundikwa juu yake, yaani Kristo aliyetundikwa juu ya msalaba. Kwa hivi sasa sisi hapa tunazunguka na msalaba huu kwa sababu ni alama ya ukombozi. Tukumbuke kwamba kwa enzi hizo Wayahudi waliingia kwenye hali hiyo ya kumsulubisha Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu adhabu hiyo ilitumika kwa wahalifu, ilitumika kwa watu waliokuwa na tabia za ajabu ajabu. Kwa hivi sasa, kwa sababu walikuwa wanatawaliwa na Warumi, na Warumi walitumia adhabu hiyo kuwaadhibia watu waliokuwa waasi, watu waliokuwa wanataka kuipindua serikali, watu ambao walifanya uhalifu mkubwa. Kwa hivi Wayahudi, pamoja kuwa walikuwa wanaichukia sana adhabu hiyo, waliamua kumsulubisha Bwana wetu Yesu Kristo wakiwa na lengo la kumdhalilisha, wakiwa na lengo la kumaliza kabisa kazi yake aliyokuwa anaifanya, ambayo alikuwa watu anawafundisha wamjue Mungu, wamwelewe Mungu na hivi waweze kwenda mbinguni. Kwa hiyo walifikiri kwa kumsulubisha, kwa kutumia adhabu hii wamemaliza kila kitu na hivi amepotea. Kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu kutumia msalaba, chombo ambacho kilikuwa cha aibu kabisa, kusudi sisi ambao tumekuwa chini kabisa kutokana na dhambi ya Adam na Eva, tumekuwa hatuna hadhi tena, kuturudishia hadhi hiyo. Anatumia chombo hiki ambacho kilidharaulika, sasa anakipa uzito, anakipa utukufu kwa kufa juu yake na sisi kupata nafasi ya kukombolewa. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapofanya ibada hii, tuende zaidi kwa Kristo. Tumuone Kristo aliyetundikwa, tumuone Kristo aliyetupenda kupita upeo, akaamua atumie njia hii ya kutukomboa. Lakini msalaba unabeba mambo mengi, unabeba dhambi zetu, lakini na sisi katika maisha yetu ya siku kwa siku, namna tunavyoishi, pengine na sisi tunakuwa misalaba kwa wengine. Tunapotazama msalaba hivi, we mwenyewe ujitazame kwamba hivi mimi nimekuwa msalaba kwa wenzangu namna gani, kwa tabia yangu, kwa maisha yangu, kwa namna ninavyotekeleza wajibu wangu, au nafanya uzembe uzembe, basi nijue kwamba nawaumiza wengine. Tusiwalaumu tu Wayahudi kwamba walimtesa Yesu. Sisi pengine tunamtesa Yesu vibaya zaidi kutokana na tabia zetu, kutokana na mienendo yetu, kutokana na misimamo yetu ya ovyo. Kwa hivi hayo yanafanya Kristo aendelee kuteseka. Bali sisi sasa tutekeleze vizuri, tuwe waaminifu kwa Kristo, tuwe na imani iliyo thabiti, na hivi tuwe watii kwa kanisa letu. Na hivi tukiwa watii kwa kanisa letu, maana yake tunamtii Kristo aliyekufa msalabani. Kwa hivi kila mmoja wetu afanye ibada vizuri na imsaidie. Isiwe tu kwamba tumefika tu tumepitisha msalaba alafu unabaki vile vile ulivyo. Fanya kitu fulani tofauti, yaani uonekane tofauti, uonekane msalaba umekugusa, mateso ya Kristo yamekugusa. Sasa tunasherekea, tupo katika kipindi hiki cha Pasaka. Kwa hiyo tukitenda vizuri, tukitekeleza wajibu wetu vizuri, basi tunamshangilia Kristo aliyefufuka, Kristo ambaye yu hai, yuko katikati yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa naomba tuendelee na utaratibu tuliopanga, na kesho asubuhi waimbaji tutayarishe vizuri saa 12, nafikiri saa 12 na nusu, saa 12:30 tutakuwa na misa. Tukimaliza misa basi tutaendelea na utaratibu wa kama tutakuwa tutauzungusha kidogo, alafu tuwapelekee wenzetu wa Ngelewala. Basi niwatakie kesha mwema, niwatakie Ibada njema. Tumsifu Yesu Kristo.